Sio pale.
Hapo hapo. Hapa panatosha, hapa panatosha. Hapo hapo hapo, chap chap tu. Kwanza Chino, hongera sana, umechukua tuzo. Tumeona hata wiki hii imekuwa ni wiki ya mafanikio, umefungua ya HQ yako and pia leo umechukua tuzo. Kwako unajisikiaje?
Najisikia furaha na namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu, kwa sababu mimi sina nguvu yoyote, sina connection yoyote zaidi ya kufanya kazi kwa kupitia kipaji changu kwa bidii, lakini pia kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, na namshukuru tu Mwenyezi Mungu kunibariki kila siku ya.
Hii tuzo ya dedicate, okay. Hii tuzo ya dedicate kwa nani?
Nimededicate kwa wanangu wote ambao nimeanza nao kutoka mtaani, au sio bwana? Wanangu wakina Papi, Poshi, hao nimetoka nao mtaani kabisa, au sio bwana? Lakini pia nilisahau kumtaja my brother Zombie pia pale, au sio? Kwa sababu yeye ndo alosababisha ile Kibera, ndo nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilionitobolesha. So Mwenyezi Mungu ambariki na familia zetu ambazo zinatuombea kila siku, au sio bwana? Hazilali. Nikwambia mamangu mwenyewe leo hajalala akiwa ananiombea kila siku. Kwa kuna muda anamwambia mama, punguza kufunga kwa sababu namuona hadi anakonda, au sio bwana? Kwa hiyo yote kwa ajili ya kuniombea mwanae na kunilinda, au sio bwana? Kwa sababu hatuna sehemu nyingine yoyote ambayo tunaweza kukimbilia, hatuna ulinzi, hatuna maaskari ambao kwa nyuma yangu wanaweza kulinda, hatuna kitu chochote, ni sisi na familia yetu, ukizingatia ni ya kimaskini tu kutoka Morogoro kwa Ifakara, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kutusikiliza na kutuokoa na kunifanya kila siku nafanya vitu vikubwa, au sio bwana? Ananibariki kila siku nafanya vitu vikubwa kama unavyoona, tuzo sio ndogo chipukizi. Kuna watu kibao ambao wako kwenye malebo, au sio? Mimi sina lebo yoyote, lakini nimeweza kuwania tuzo, au sio?
Yeah.
Kupitia nguvu zangu, washikaji zangu na watu wa mtaani, lakini pia nimededicate pia kwa wanangu wana Man Gang wote popote walipo. Unajua tuna madogo wengi ambao wanatusupport, wana Man Gang kila mtaa, kila kona, Gen Z hao, au sio bwana, na watoto wadogo ambao malaika ambao wananipenda wa Chino. So shukuru sana Mwenyezi Mungu na wote wabariki.
Sawa, hapo kwenye dedication Chino, la mwisho hapo kwenye dedication, watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia Aba Marioo, kwa sababu sisi kwa nje tunavyoona ni watu ambao wao wamefanya tuweze kufahamu Chino wa leo au mafanikio ambayo una celebrate. Juzi ulisema walishindwa, uliwalika lakini walishindwa kufika. Leo ulivyosema kwenye dedication ya watu nawashukuru pia, leo hujawamention. Kuna tofauti hapo kati au imekuwaje? Imekuwa wako nyuma nyuma sana.
Unajua kila siku nyinyi mmekuwa watu wa kutuonea sisi wadogo, au sio bwana? Lakini pia mmeshindwa kujua kitu kimoja.